Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo. Na huko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJ pia ambaye nikukushia haya matangazo. Poleni sana kwa kutokupata matangazo yetu kwenye Amka na Baraka1 TV asubuhi. Nafikiri ni changamoto tu ambazo tuko tunazishughulikia ili tuweze kumalizana nazo. Nafikiri kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja, sababu bado safari ni ndefu mno na vitu vingi bado vinahitajika. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamewaweka nguvuni watu ambao walikuwa wakitumika na M23 kwa milima nyanja ya juu ambao ni wa aina ya Polonye pamoja na Uturuki. Hawa ni wazungu ambao wameingizwa mikononi, wameingizwa changa. Baada ya kuendelea kupata vipigo vitakatifu, jamii ya wakimbizi wa Kinyarwanda wanaojiita Wanyamulenge wataka upatanisho na hivyo wanataka kuweza kukaa meza moja ya mazungumzo ili kuweza kuachana na vita. Tarehe 18 za mwezi huu wa pili ndiyo tarehe ambayo Umoja wa Afrika pamoja na washirika wengine wanaosuluhisha mgogoro nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweza kuwa siku ya cessez-le-feu. Taarifa zinasema kwamba siku hiyo ndio siku yenye kila watu, kila upande utahitajika kuweza kuheshimu cessez-le-feu, ndio tarehe ya cessez-le-feu kuanza rasmi kufanya kazi. Sasa je, leo tuko tarehe 16 na bado hatujadhibiti Minembwe yote. Hii cessez-le-feu itatupermettre kweli kuweza kukamata Minembwe yote, na wakati Minembwe bado kuko waasi ambao wanajificha ndani ya nyumba za raia? Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado linaendelea kutoa tahadhari na kuwaambia waasi ambao bado wamejificha waweze kuweka silaha zao chini kabla ya tarehe 18 za mwezi huu hazijafika. Hiyo ni hali ya huko Minembwe. Na pia maeneo ya Mudaka, M23 wameiba gudro huko Mudaka na kuisafirisha kuipeleka huku kwao wanakozipeleka nchini Rwanda. Nafikiri ni dalili zile zile za kusema mtu akitaka kusepa anaangalia nini ambacho kipo karibu yake anasepa nacho. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Yes, nafikiri ni wakati mzuri like page zetu, follow page zetu, utakuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Na nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wako wanatusikiliza: Jidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabi Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Litesha, da Asha, da Irene, Kisi Kandeke, Sime Baguma Samuel, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam na ndugu jamaa na marafiki wote Sokolo Ayeba, Sani Ramadhan. Nafikiri mko wengi sana ambao mko natusikiliza kutoka pande zote za dunia. Jamani, Tunakaribia kufanya lile jambo letu, nafikiri hivyo ya tunakaribia kufanya lile jambo letu, na ikiwa kama unajua kweli uliweza kuahidi, unajua ahadi ni deni, ahadi ni deni. Hautaahidi mtu kwamba bwana mimi nitafanya hivi bwana, nitafanya hivi, alafu siku inafika unaingia mitini. Jamani, hata salamu inakuwa vipi mzee? Ah, kimya. Vipi mzee? Kimya. Na ulisema kabisa kwa mbwembwe bwana, mimi nitafanya hivi bwana. Nitafanya vile kenzi, ile kenzi. Bwana Mwinyi bwana, kwema kule. Naona Mwinyi naye siku hizi mambo kule ni mchaka mchaka. Trump anakamata kamata watu vibaya mno. Mungu atasaidia tu wale ambao wanaishi kwa watu bila kuwa na vitambulisho maalum, ni lazima tu wanakuwa wanaishi hivyo. Unaona? Na hilo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Ndio maana tunaomba kila siku, huwezi kuishi kwa watu bila kuwa na vitambulisho maalum. Lazima uwe na vitambulisho maalum. Kuna watu ambao walikamatwa kwa milima ya nyanja juu, kama jinsi mko mnaoona hapa. Hawa jamaa ni raia wa Polonye pamoja na Uturuki. Walikuwa wakitumika na M23 ambao wanaendesha drone zao na pia silaha zao kubwa kubwa zile wao ndo wanazitumia. Na hapa katika hili swala ndo kuna jambo nilikuwa nataka pia kuweza kulifafanua hapa. Unaona wakati M23 iliingia Uvira, M23 iko inailaumu serikali ya Kongo kusema kwamba Kongo iko inatumikisha ba mercenaires. Sawa? Kongo iko na ba mercenaires, Kongo iko na ba Burundi, Kongo iko na ba Tanzania, Kongo iko. Sasa siri yenye wengi labda wanajua tu, wanakuwa wanasikia sikia, lakini hawaelewi kindani. Mu M23 kwa wale wenye walikuwa hapa Uvira wakati M23 inaingia, walishuhudia kuona wa mercenaires blanc. Sawa? Wa mercenaires blanc wazungu wako ndani ya M23, na ndo hawa wenye walikuwa wanarusha hizi drone zao, wenye walikuwa wanaendesha zile ma auto blindé zao, zile machars de combat zao ni wazungu. Watu ambao wako wanaika mstari wa pili kwa M23 huko wa Uganda, huko ba Rwanda, huko ba Kenya. Unaona? Hii ndio defense ya pili. Defense ya kwanza wako wanakamata hawa Wakongole wenye wako naenda wanarecruit kwa kinguvu nguvu, ndio wanaweka defense ya kwanza, wanawachanganya na FARDC wale wenye waliweza kujisalimisha, wenye waliweza kamatwa pia kwa kinguvu, wale wanaweka defense ya kwanza. Ushaelewa? Wanakamata Wahutu wa Kinyarwanda wale, wa Somali, wa Sudan, wa Eritrea, wa Ethiopia, wale ndio wanakaga defense za kwanza. Ushaelewa? Hizi ndo jinsi M23 iko inafanya shughuli zao hivi. Kwa wale wote wenye walikuwa Uvira waliona jinsi walikuja. Sisi ambao tulikuwa kule, tuko kule kwenye uwanja wa vita kule, tuliweza kuwaonaona kule kwa mbalimbali kabisa. Unaona? Sasa wakianza kulalamika kusema kwamba Kongo iko na mercenaires, Kongo inafanya hivi, Kongo inafanya hivi, Kongo iko na ba FDLR, Kongo sijui iko na banani, Kongo iko na nani. Haya, tuambieni na nyinyi kwa upande wenu mko na wanani? Wao hawasemagi wako na wanani. Watashinda tu wako wanapiga kelele Kongo, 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 wakati wao ndio wako wanakusanya hizi makabila zote, hizi nchi zote zinakuja kuvamia Kongo. Sasa licha ya uvamizi ambao wako wanafanya, lakini still bado wako wanashindwa kupata kile ambacho wanatarajiwa kukipata. Kwa sababu gani? Nguvu ambazo sisi tuko nazo, tuko na nguvu za kipekee sana. Mimi naambia kila siku, jeshi letu bila hii matrahison, bila kupenda rushwa, tuko na jeshi moja lenye kuwa na ubora wa hali ya juu na jeshi lenye nguvu. Can you imagine nchi karibia 7, wakati wa Songa Mbele zilikuwa nchi 9, hivi zimebaki nchi ngapi? Zimebaki twende Rwanda, Uganda, Sudan, Somalia, Kenya, Eritrea, Ethiopia, nini nyingine? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nchi saba. Changanya na mercenaries karibia nchi 10, sababu kuna mercenaries, kuna Wapolone, kuna Waturuki, kuna mpaka wa Faransa wako mle ndani. Kuna pia hawa wa China kwenye migodi za dhahabu pia wapo. Kwa hiyo utakuta kwamba M23 iko napata soutien ya nchi nyingi. Sasa nini kinafanyika mpaka wanashindwa vita? Wao ni kwamba hawa mercenaries hawawezi kujionyesha hadharani, kwa sababu wakionekana hadharani tayari infraction itakuwa ni mara mbili. Ushaelewa? Si wako wanasema kwamba cause ni cause congolais, kwamba rebellion ya Bakongomani. Haya, rebellion ya Bakongomani, hawa wazungu wanafuata nini? Rebellion ya Bakongomani, haba ba Uganda wanafuata nini? Hawa Rwanda wanafuata nini? Donc haiko rebellion ya Wakongomani, hii ni agression. Sasa ndio maana wako wanaogopa kuwaweka wazi, inabidi wawafiche fiche. Ushaelewa? Sasa wanapoa wako na zile point, strategic point ambazo wako wanazikamatia kwenye kuendesha drone ya yale maslaha makubwa makubwa. Sasa wakati moto unakuwa ni mkubwa, tukishavunja hii defense ya kwanza tunaingia kwa defense ya pili, ndio tunakutana nao sasa huku, ndio tunaanza kulambishana nao huku, ndio unasikia tulikamata mateka 5, 6, 7, lakini hii defense ya kwanza unakuta tunaimaliza kwa asilimia kubwa sana. Ndio hii shida yenye iko inatokea hapo kwa M23 mpaka mateka kwanza kukamatwa hivi. Haya, upande wa Minembwe huko huko Wanyarwanda wanasema washapigana muda mrefu, wanapigana siku za kutosha, lakini hakuna faida yenye wako wanapata kwa kupigana kwao. Wanataka reconciliation, wanataka watu waweze kukaa sehemu moja wazungumze, maana vita imekuwa ni ngumu kwa upande wao, wamepoteza vya kutosha, wanataka mazungumzo. Je, Wakongomani wako tayari kuzungumza na Wanyarwanda? Ndiyo. Utayari wetu uko wapi? FARDC kwanza ilitoa ultimatum, inawaambieni wekeni silaha zenu chini. Minembwe yote, Minembwe yote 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 yote, yote, wekeni silaha zenu chini. Tunajua hamna pa kuingilia, hamna pa kutokea, licha kwamba M23 iko inawabebesha wanawake silaha na risasi kwamba wazipeleke Minembwe, lakini hakuna pa kuingilia, hakuna pa kutokea. Wanaambiwa waweke silaha zao chini kabla tarehe 18 ambako CCLF itaingia mukazi haijaanza, wakuwe tayari washaweka silaha zao chini. Na hata CCLF ikiingia, zile position ambazo ziko pale pale Minembwe zitabakia vile vile kusurveiller, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Ndio tunajua mara mingi sana Wanyarwanda walikuwa na profiter CCLF. Hivi sasa huko unaona ma message za kina Moise Nyarugabo wanaandika sana juu ya Minembwe. Tandis que hao wenye walikuwa kwa na uwa watu Minembwe na kuchoma nyumba za watu Marusankuku na sehemu gani ni hebo hebo ba M23. Unaona M23 ndio iko inaharibisha mali za watu Minembwe. M23 ndio iko inafanya kwa raia wakimbie Minembwe. M23 ndio iko inasema terreur Minembwe. Unaona? Sasa hii dialogue tuseme mazungumzo ya wakaji ya kusema kwamba tuweze kuzungumza tuachane na vita, inawezekana. Ona mfano tu hapa, mfano hai, sawa. Tutazungumzia hii masuala ya Mobondo saa 9. Ndio tunigusie kidogo hapa, mfano hai. Ministre délégué wa ancien combattant na ku défense Eliezer Tambwe alimaliza vita ya Wayaka na Wateke maeneo ya Bandundu mashariki, magharibi mwa jiji la Kinshasa.
Vita ambayo ilikuwa imekaa karibia miaka 4. Kuja kuangalia ni vrai cause ni nini? Vrai cause ya ile vita ni makabila. Walitengeneza vile makabila wachukiane, lakini vike ni Wakongole d'origine. Ministre alifika pale, aliwaitisha hawa, akaitisha hawa bila arme kusema kwamba arme intervenir. Familia zilikuja, wazee walikuja, wakazungumza ya kwao, au wakasema bwana, sisi tuna shida hii na hii na hii na hii, hawa nao tuna shida hii na hii na sasa tufanye vipi? Wakakaa fasi moja, wakapeana mikono, wakamaliza tatizo. Hivi phénomène Mobondo size inaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, vita inaisha. Sasa hao wakimbizi wa Kinyarwanda wao wako na ajenda ingine yenye wako nayo tofauti na Wateke na Wayaka. Sawa? Hawa wanataka watudomine sisi. Wateke hawakuwa na objectif ya kudominer Kongo, Wayaka hawakuwa na lengo la kudominer Kongo, lakini hawa Wanyarwanda wanataka watudomine sisi Wakongomani. Wanataka wao ndo watuongoze sisi, wanataka wao ndo wakuwe na vyeo vikubwa vikubwa serikalini, wao ndo waongoze kila kitu wao, sisi tuwe watumwa wao. Sasa je, hili itawezekana? Hata tuseme kwamba tukae chini tuzungumze, je, itawezekana? Sio mara kwanza tunazungumza na hao watu, sio mara kwanza. Hapa Resama tu hapa sini niliwaambia taarifa za kwamba Wabembe walikwenda Mikenge wakazungumza wakakubaliana nini na nini, na Twirwaneho ndo walikuwa pale RED Tabara, wakakaa wakapiga miziki wakacheza kwa furahi. Haya, baada ya siku ngapi tena wao ndio tena wakaanza kupigana na wazalendo. Ushaelewa? Kwa hiyo kama wanataka mazungumzo, masharti ni wao kuweka silaha chini. Unaona? Mazungumzo yatafanyika ndio, lakini waweke silaha zao chini na wafuate taratibu na kanuni za serikali. Hakuna mtu wa serikali mwenye atafata MRDP Twirwaneho RED Tabara, hakuna. Wao ndio wanatakiwa waweke silaha zao chini, kisha serikali iwakamate wale wenye walihusika na mauaji na makosa gani wawekwe nguvuni, na wale wenye watabaki wengine raia wasiokuwa na hatia wabakie kama wakimbizi kutoka Rwanda, wapewe vitambulisho vya wakimbizi na wataishi bila kuwa na shida yote. Lakini kusema kwamba tuelewane, haya tutaelewana kama nani? Tuongee sawa, tuongee. Wewe unakia uongee kama nani? Wakija sema tuongee kama si oh, si wote ni Wakongomani? Hapana. Hatu sisi wote Wakongomani. Sisi wote hatuko Wakongomani. Tuko Wakongomani na wakimbizi. Kwa hiyo kama mkimbizi ulikuwa unasirika, tuambie unasirikia nini? Tujue makosa yako yenye wewe ulifanya uchukie ni makosa yapi, tuyarekebishe, uendelee kuishi kama watu wengine. Ni hilo tu. Unaona? Kwa hiyo Wanyarwanda wanataka mapatano yafanyike, wanataka tuzungumze hali ya Minembwe. Serikali inasema CCLF itachukua muda, itaanza tarehe 18. Sio serikali hii, ni kutokana na mujibu wa Umoja wa Mataifa pia na Umoja wa Afrika. Okay, sawa. CCLF itaanza tarehe 18 huku jeshi la taifa linataka Minembwe yote kwanza kabla ya CCLF, Minembwe yote ikuwe isha kuwa récupérée. Je, itafanyika? Na hii CCLF huoni kama ndiyo itawapa tena kapumzi M23? Kwa sababu tunajua CCLF ndio wanakuwa wanajipanga. Kama kuko CCLF ndio wao wanajipangaga. Sasa tukiwaachia hii nafasi, eske hawataleta tatizo tena? Ndio maana kwa upande wa FARDC hakuna CCLF kwa sasa hivi mpaka kwanza Minembwe yote iingie mu mikono salama. Tushakula ng'ombe mzima, mifupa ama mkia hawezi kushindikana. Lazima na mkia na mkia wote utafunwe, kisha ndo masuala ya CCLF yatafuata baadaye. Na nafikiri historia inajirudia na baautorité yetu hawako sio wapumbavu kusema kwamba wanasahau ama hawajui. Wanajua kwamba wakati tunakubaliana CCLF ndio wakati hawa wajinga wanafanyaga upuuzi wa design hizi, na hivyo ni lazima pia na sisi tuweze kujipanga kwa ajili ya kuweza kusema kwamba lolote ambalo litatokea tuwe tayari kukabiliana nalo. Tukisikia swala la Mudaka, M23 wamefanya vile vile ambavyo walifanya kabla ya kuondoka Uvira. Vile vile kabla ya kuondoka Uvira ndio gisa wamefanya tena huko maeneo ya Mudaka. Labda utakuwa unasikia Mudaka lakini haujui Mudaka ni nini, haujui Mudaka iko wapi, na haujui nini ambacho kinafanyikaga maeneo ya Mudaka. Haya, twende hivi. Ripoti kutoka Mudaka zinasema hivi. Mudaka iko ndani ya tarafa ya Kabare jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo tarehe 15 za mwezi wa pili 2026. Vyanzo kutoka maeneo vinasema kwamba M23 asubuhi ya hiyo tarehe waliweza kufanya uhalifu mkubwa mno kwa kuiba lami gudro ambayo ilikuwa inawekwa ndani ya ghala ya Wachina ambayo ilitakiwa iende itengeneze barabara ya Chivanga Bunyakiri na pia kipande cha Amsar ICB Kalombo, lakini wazee wa kazi wakaiba hiyo gudro wakabeba. Waliwalazimisha vijana kuweza kusomba hiyo gudro na kuipeleka, kitu ambacho kingesaidia ujenzi wa barabara hayo maeneo. Unaona jinsi hao watu ni watu mmoja wa hovyo sana. Vyanzo vinasema tokea M23 ingie jimboni Kivu ya Kusini ni mwaka mzima sasa ambako hakuna maendeleo hata moja ambayo yako yanafanyika. Tarafani Kabare walikuwa washapata nafasi nzuri ya wao kuweza kujiendeleza kimaendeleo, lakini hao wanaojiita kwamba wao ndo waliberateur, wanaojiita wao ni wakombozi, kiukweli ni bateroriste. Ni bateroriste ambao wanaoingiza watu kwenye uoga, kwenye wasiwasi, wanahiba, wanapora, wanabaka na kuharibu miundombinu ambayo ilikuwa inatengenezwa na serikali. Nikupe tu kitu kimoja. Angalia jinsi Uvira ilikuwa avant ya kuingia kwa M23. Shambra shambra gisi ilikuwa, watu gisi walikuwa, biashara gisi zilikuwa, maendeleo gisi yalikuwa. Haya, na kamata sasa picha kwa leo hii jinsi Uvira hiko apre kuingia kwa M23. Mambo yanaharibika. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Watu walikuwa wanaishi humu ndani kwa wasiwasi. Watu wanakuambia kwamba tungefanya tena ingine mwezi mmoja chini ya M23 Uvira. Hapana. Tungejitufe sasa. Kama ingekuwa sasa ni kupigana, tungepigana nao tu. Kwa sababu mwezi mmoja tu na wiki kama wiki ngapi, watu walikuwa washachoka vibaya mno. Maendeleo yote yenye yalikuwa nkuru yote yamelala, yote yameharibika, hakuna kitu. Shelewa. Kwa hiyo ndo taarifa kutoka maeneo ya Mudaka hiyo. Poleni sana ndugu zetu wa Mudaka, nafikiri na sisi na nyinyi, sisi wote tumeingia mu makosa ya kutokuwa makini na kuelewa kwamba adui anatakiwa aweze kupigwa. Yeah, kwa sababu mtu akija kukutoa katika nafasi yako, huyo mtu hafai, hata aje na maneno ya aina gani, huyo sio mtu mzuri, achana naye kabisa. Haya, nafikiri kwa wale wengine ambao wako wanajaribu kujaribu kudanganya watu kuhusiana na M23, huku wakileta propaganda nyingi nyingi, M23 hivi, M23 hivi, M23 hivi, nono.
Kitu ambacho mnatakiwa mjue, hakuna siku rebelle ashaga kuwa mzuri, hakuna. Na tena mbaya zaidi, bora hata ingekuwa sema ni rebellion ya sisi wenyewe wa Kongole, mais ni rebellion yenye iko na mamultiple ya nchi. Kwa hiyo kila watu wako na intérêt zao, kila watu wanaviser faida yao. Sasa wewe mkongomani mwenzangu hautakuwa na faida yoyote ile, ushaelewa? Leo hii Rwanda, leo hii ambayo niko nasema, kila siku watu wanakufa Rwanda, wanajiuliza wanafia wapi? Kongo. Uganda hivyo hivyo, wanajiuliza wapi? Kongo. Sasa wewe ndugu yangu mwenye uko na wazia seme M23 ikije utapata nafasi, shauri yako, shauri yako, tukae wote kitu kimoja, tutetee taifa letu. Tukutane majira ya saa 9. Bye bye.